Hivi baba, unataka mimi niwe mdangaji?
Sasa wewe mdangaji vipi mwanangu?
Ada unilipii. Yaani watoto wote wa shule wananinyoshea vidole mimi kila siku. Mwalimu anafanya kazi ya kuniita. Mwambie babako wewe nikikwambia mara umeenda huku, umeenda huku, cha maana hakuna.
Jamani.
Jamani nini? Mimi nataka kwenda shule baba.
Shule utaenda mwanangu. Nikipata hela mwanangu ndo nitalipa kodi pale ya shule.
Lini sasa?
Hapo ndipo pata hela. Maisha magumu mwanangu. Kulipa ada sasa hivi ni problemu. Nivumilie tu, kidogo nivumilie tu.
Wewe mtakuwa nashinda tu hapa hapa nyumbani nakaa kaa tu.
Jifungie ndani masharobaro asikuone. Masharobaro akikuona hapa nje hapa mwanangu itakuwa balaa.
Usiwezi mashauri, mimi nataka elimu sasa hivi baba.
Haya mwanangu usijali. Ngoja nifanye mpango nikakulipia ada mwanangu utasoma. Hongera sana mwanangu.
Sawa.
Jamani swazuri. Swazuri uko vizuri mwanangu. Basi mwanangu napenda sana mtoto wa kike kama napenda masomo.
Sawa.
Mwanangu basi nenda kanipikie pikie kama bibi, nenda utafuta hela mwanangu.
Ndio ufanye hivyo sasa.
Usijali mwanangu. Haki ya Mungu mwanangu ana akili. Ni wachache sana watoto wa kike wenye kupenda elimu. Kweli mwanangu si wazuri anapenda elimu. Kaongea pointi. Haya baba, unataka niwe mdangaji? Haya mwanangu, ngoja nikakutafutia maisha. Sije nikafungwa na serikali bure.
Niaje?
Kama safi kabisa niambie hapo wenyewe.
Safi. Nataka ile madude.
Unataka madude au sio?
Mm.
Madude ukiona unajua maana madude hapo aina nyingi.
Ile dude letu bana we.
Ah, unataka dude letu. Yaani unataka kitu au sio?
Mm. Mm.
Vipi hapo wenyewe? Afu yuko kimya, unajua shida yako yupo kimya, leo ongei sana. Vipi?
Huyo naogopa ndo nataka kuanza hapa.
Unataka nini? Mazingira ya disco mnayo? Eh?
Eh.
Midisco iko wapi? Ngapi sasa unataka nikupe?
Mbili.
Mbili au sio?
Mm.
Hizi hapa. Moja hapa, moja hapa. Si unajua au sio? Sema muangalie ndugu yako asete mafande hapa yenyewe.
Ah.
Maana yupo mkimya kweli yani.
Ah, usijali.
Ishaisha au sio?
Eh.
Midisco yangu nataka. Wewe nenda kesho niletee.
Nitakuletea kesho.
Sitaki maswala kusema oh sio ankali mimi nataka nini, mimi sitaki. Mimi nataka kesho unizingatie.
Nitakuzingatia usijali.
Alafu siku nyingine ukija usije na uniform kama hiyo. Utaniletea mafande. Si unajua ni miaka 30 jela. Sitaki mafande mimi hapa. Sema hiyo hiyo asema.
Sana.
Toa midusi. Sana usi. Baridi.
Ah. Kama nilivyokuambia changamka bana. Chukua hii. Vuta cha shamba. Vuta bana. Kwa Tasha. Hamna kitu kitamu kama hiki. Vuta bangi. Eh? Wewe mwenyewe unajisikiaje?
Kama nipo Ulaya vile.
Eh, ndio hivyo shoga yangu.
Ah, mwanangu.
Mm.
Hiki kitu kijulia wapi? Maana cha Arusha hiki. Du.
Shoga yangu. Nilikuwa na boy mmoja hivi. Mpenzi wangu ndio alinifundisha hivi vitu.
Ah, kweli yani. Kwani ilikuwaje yani hadi akakufundisha? Mami wako kwangu alinifundisha.
Ilikuwa hivi.
Washia. Kumbe kitu kimewaka.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Nitakuwa kichaa.
Huwezi kuwa kichaa wewe, kula bangi wewe.
Kweli?
Punguza stress. Unajisikiaje?
Kumbe tamu eh?
Mimi si nimekwambia hii yenyewe hii.
Kitu kikali hiki.
Au sio? Hii kitu ya Arusha hii.
Ah, baby.
Ambie.
Nakupenda wewe. Nikisi.
Mwa.
Ah, vitu vimeingia.
Vimeingia wapi?
Vimeingia kichwani.
Unafurahi au si?
Unafurahi.
Furaha. Nikupe na hii hapo.
Ndete malizi.
Au nikuachie?
Niashie tena mume wangu.
Ushaanza kurembua.
Baby, kwani ulijifunzia wapi?
Sasa nimejifunza kama wewe na mimi nimefundishwa.
Arusha hiki mwanangu nimekikubali kichizi ndio kwa nanileta huko.
Eh.
Ah, kama niko Arusha vile mwanangu.
Nyinyi hapo hapo. Nyinyi. Angel, Tasha, mnavuta bangi.
Mwalimu tusamehe.
Hivi mnajua madhara ya bangi?
Wewe ticha vipi huyu mara kama simuelewi.
Tasha! Mnaikosea serikali.
Tusamehe mwalimu.
Angel. Hivi mnajua kabisa thamani ya mzazi kuwaleteni shuleni? Hivi mnajua hatima ya kuvuta bangi ni nini? Kama sio kuwa machizi na kuokota makopo ndio mnachokililia eh? Mnaona kabisa kuvuta bangi ndio suluhisho la mitihani yenu na masomo yenu. Kwa hiyo mnaona kabisa wazazi wenu wamekosea kuwaleta shuleni, si ndio manake?
Sasa na wewe si ndio tusamee?
Nikusamee?
Ndio.
Kwa kosa kubwa kama hili.
Kosa lipi sasa?
Lazima mkono wa serikali utumike, kwa sababu nikiwaacha nyinyi mtawafundisha watu wengine kuvuta sigara, bangi hadharani.
Ndio ilivyoelekezwa.
Hebu kwa kosa kama hili, kosa kubwa. Tulia, tulia. Tulia.
Natulia.
Tulia. Yaani mnakosea, mnakosea serikali, mnakosea serikali. Njoo hapa. Njoo.
Yule sio kunipiga mimi.
Kwa nini?
Anaanzia wapi?
Shoga.
Nimemshika mwenzio midevu yake, nimemshika mwili wake, ila mlaini huyo nimemkubali. Shogangu wa kijana mimi naja. Sijali uticho wala nini.
Pambe.
Ila nimempenda, tunaona ni mzuri.
Mzuri kweli, lakini mwalimu yule
Kwa shogangu nashauri niishi naye au nimtupe?
ishi naye.
Uache wewe shogangu, utakula miogo mpaka basi.
Pale shule.
Wewe watu na walimu wao bongo.
Utakuwa hata upigwi.
Siwezi kupigwa mie. Ndio hivyo shogangu.
Yaani kanipiga kaniumiza hata mkono wangu.
Pole shogangu, mimi kutoka mikovu hiyo mimi hata sitaki. Bora niishi naye tu.
Shoga yangu, mimi naondoka zangu nyumbani.
Ila usiondoke, nataka kunishauri kitu shogangu.
Kitu gani?
Ndio umesahau kuhusu ile mishi ya teacher.
Kumbe teacher.
Mimi ndo nishamuelewa.
Sijui utafanya nini mwenyewe.
Abduli apitie hivi. Mimi Abduli nampiga chini. Mimi nabaki na teacher.
Teacher yule ana miela yule. Kanae.
Iko ndio niko nakitaka. Shogangu, miogo inapita hivi. Sasa hivi tunakula viepe.
Ndio. Ishi naye bana wewe.
Sawa.
Mimi naondoka.
Bye.
Bye.
Unakuaje?
Safi Ticha Bai.
Fresh vipi hali?
Naona na mwenzako.
Da, niko na jomba hapa.
Oe, vipi?
Vipi kama kawaida,
Safi.
Karibu bwana.
Asante sana.
fresh kabisa.
Mambo yanaendaje?
Bwana, Mungu ni mwema.
Ah, eh.
Ticha Bai, unajua nyinyi ni wenzangu.
Eh.
Nyinyi ni vijana wenzangu.
Wenzako. Ndio.
Lakini naomba tu ukweli. Kuna jambo naomba niwashirikisheni.
Jambo lipi hilo?
Ticha Bai, kwanza naomba mnitunzie siri.
Eh. Mbona unanitisha bwana? Eh.
Na yaani natanguliza swala hilo kama hilo. Mnamfahamu mwanafunzi anaitwa Tasha?
Tasha ya.
Tasha.
Ya.
Sasa huyu Tasha ndugu yangu kidogo naomba niwashirikishe swala hili.
Nafahamu. Kama lipi? Nafahamu.
Ndugu yangu yule mwanafunzi ananipa majaribu makubwa.
Kama yapi?
Ndugu yangu nahisi anataka mahusiano.
Mahusiano tena? Muonesha gani labda mfano mpaka unakuja kuniambia vipi?
Yaani yule mwanafunzi juzi nimekuta anavuta bangi hadhara.
Ya. Anavuta?
Bangi.
Anavuta bangi.
Bangi. Kwa hao wawili, yeye na mwenzake.
Wawili. Yeah.
Nilipotokea pale mwenzake nikampiga viboko vinne.
Mwenzake ni nani kwanza?
Mwenzake anaitwa Angel.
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 Ah, okay.
Sasa yule nilipotaka kumpiga ile fimbo ya kwanza pa, fimbo ya pili pa, fimbo ya tatu pa. Kafikia zamu ya huyo Tasha huyo.
Yeah.
Nachukua fimbo nimpige hivi. Kitendo alichonifanyia teacher.
Eh.
Kani wao.
Aha.
Hapo kaanza. Ai, nikasema wow.
Hivi unaongea ni ya kweli au sure?
Sure serious? I'm sure. Sasa hapa nauliza jamani, kweli ndo tabia zake?
Kwanza iko ni kitu kwako, yani ameshawahi kukufanyia au ndo mara ya kwanza kwanza?
Hilo nahisi ni kwa mara ya kwanza hiyo.
Kwa mara ya kwanza.
Ila yani kama ni kwa mara ya kwanza kaja full set.
Ila ana vitabia tabia hivi mtoto. Ana vitabia tabia vya chini chini hivi.
Ko sio mara ya kwanza kwa ina maana
Sio mara ya kwanza, lakini ni kwako itakuwa ni mara ya kwanza. Lakini ana vitabia vidogo vidogo hivi.
Vidogo vidogo.
Yeah.
Kwa nini sije nikapishana na gari ya mshahara eh?
Yeah. Sasa hivyo vitu yani wewe kuepuka na navyo tu. Haina jinsi.
Maana yake nini? Unamaanisha nini?
Uachane naye. Swala la mwanafunzi naomba uliache. Usije kufanya makosa. Usije kufanya makosa mzee. Naomba kama wewe mwalimu mwenzangu nakushauri achana na mwanafunzi.
Ai!
Usije ukajaribu.
Baba, oya namsikiza huyu.
Usije ukajaribu.
Baba yule mtoto akanishawishi.
Ana nini?
Ana hii.
Lakini mbona wengi wanavyo? Shida umeshawishika na nini?
Baba, kani wao ghafla ghafla.
Eh. Haijalishi. Eh.
Kanitafunia midomo, kanizungushia jicho. Okay, sawa jamani. Lakini mimi nashukuru kwa ushauri wenu. Ila naogopa.
Naogopa nini?
Yaani mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ujue bwana, katika kitu ambacho nachokiogopa, ujue mimi mwenyewe ni serikali naijua, alafu then kwamba ni mwanafunzi.
Yeah.
Lakini naona kama kaja vizuri.
Hapana.
Yuko vizuri.
Ndio tunaelewa kwa vizuri lakini bana hapana.
Ujue
Teacher huyo.
Bye zenu walimu.
Safi sana.
Oh,
Oh, basi tu tukwache.
safi, safi.
Sawa.
Ticha Bai.
Hamna shida baadaye.
Serikali.
Ya vipi?
Safi. Safi.
Uko poa?
Yes, yani safi.
Mwaka kama una wasiwasi nini?
Itatokea wapi?
Teacher.
Ngoja na shilingi 500.
Safi. Unataka nini?
Shilingi 500.
500. Okay. Sasa nina 5,000 hapo. Fanya mpango basi wa change.
Change? Wacha vipi?
Safi.
Ha. Tulia tu hapo. Ah. Mbona bana kuvaa miwani kichwa?
Huyu mtoto mbona yuko speed huyu? Safi. Shapasuka hivi.
Tasha, naomba nikuulize kitu.
Niulize madam.
Kuna stori nazisikia zinaongeleka pale shuleni kwamba wewe unatembea na mwalimu Kapipi. Nikahitaji nikuite ofisini lakini nilichelewa kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana. Ila nikasema Jumatatu ukija shuleni nitazungumza nawe, lakini bahati nzuri Mungu kama vile kaota tumekutana. Kwa naomba nikuulize, je, hizi stori nazozisikia zinazungumzika shuleni kwamba wewe unatoka na mwalimu wako ni kweli au
Uongo? Kwani unaonaje?
sio? Kwamba naonaje? Mimi mara ya mwisho nimeambiwa ulikuwa pale shuleni ulimkumbatia mwalimu Kapipi. Lakini yani sikutaka kuchukulia maanani, nikahitaji nikuone nikuulize. Wewe ni mtoto mdogo. Kilichokuleta shuleni ni nini unakijua? Umekuja kusoma. Hivi unaelewa nini maana ya elimu? Unaelewa madhara ya kutembea na mwalimu? Kwa sababu wewe bado unasoma, unajivisha majukumu ya kwanza kutoka na baba wazima. Iye elimu yako utaifikisha mwisho kweli? Wewe utakuja kubeba mimba bado mdogo. Sasa nachotaka kukwambia, sawa? Kama story ninazozisikia ni za ukweli, nataka nikwambie kaa mbali na mwalimu Kapipi, la sivyo shule utaiona mbaya. Nikwambie na ole wako ukamwambia wewe mwalimu wako nitazipata. Kama unatoka naye acha mara moja, fata kilichokuleta. Si umenielewa? Usipofuata nilichokuambia, nitamtafuta mzazi wako nimwambie stori zako na tabia zako unazofanya shuleni. Nadhani utakuwa umenipata.
Kwa hapo unanitisha uongo. Siogopi maneno, ungekuwa na bastola ningeanza kutetemeka. Ila kwa maneno, mdomo kwa mdomo, shoga yangu kajipange. Sawa mwalimu wangu? Hapo hapa ni mtaani, sio shule. Hauna haja ya kunielimisha mimi. Sawa? Alafu kuhusu mwalimu si unatoka naye na date naye, si unafanya naye nini? Ah, kuhusu mwalimu, kuhusu wewe darasani tu kanifundishe nielewe nini nini basi. Alafu elimu yangu mimi haikuhusu kwa sababu gani? Alitoa ada ni mzazi wangu, sio wewe. Unakuma nini? Alafu kuhusu mwalimu nampenda. Alafu ananipenda. Mimi ndo nikwambia ukae naye mbali, maana kama sikuelewelewi nini vile. Kwa madam, yaani wewe madam, wewe nani, wewe kiongozi gani shule, mimi sikuogopi. Na kwa taarifa yako Kapipi simwachi na dumu naye na nitaendelea naye, si umenielewa? Hiyo ni tela bado movie. Tahakikisha mpaka nafunga naye ndoa. Si umenielewa? Nampenda sijamtamani. Sawa? Kuwa makini. Afu linda penzi langu kwake. Niheshimu. Sawa?
Tasha!
Kama Tasha.
Mtoto mdogo nikikuangalia hata kwenye unyo wangu ufiki. Upo mama? Halafu kingine, wewe utabaki kuwa mwanafunzi. Halafu mimi nitabaki kuwa madamu. Si umenielewa? Halafu huyo Kapipi wako, historia yangu anajua vizuri. Mimi ni mwanamke niliyetimia, sawa? Huwezi ukashindana na mimi hata siku moja. Niliyetangulia kuliona jua, niliyetangulia kumpenda mimi Kapipi na si wewe. Halafu nitakuonyesha. Mimi si ndo mwalimu, umeyakoroga utayanywa. Kwanza pole.
Shoga yangu mimi hapa situlii. Maana hapa sielewi moja ikae mbili ikae, nishavuruga huko nilikotoka, nimekutana na yule mwalimu yule mwenye maneno kama chizi yule madam yule kanichefua leo. Yule madam leo kanizingua sana. Unajua kafanyaje? Yaani huwezi amini nilichokiona na nilichokisikia kutoka kwa yule madam. Yule madam kaniambiaje?
Eti Kapipi ni bwana yake kweli, madamu anatoka na Kapipi ninavyompenda mimi unavyojua shoga yangu.
Madam Violet.
Unaona semea nani? Anampenda wewe tena ameniambia dawa yangu ipo jikoni huko inakorogwa.
He, kazi ipo sasa.
Unaishaurije?
Kwa hiyo shoga yangu endelea naye tu. Kwa sababu yule mwalimu mwenyewe hajakuzidi chochote. Yupo kama wewe tu. Kwani amekuzidi nini?
Labda shepu, lakini kuhusu face hajipangi.
Eh, ndio hivyo shoga yangu. We ng'ang'ana naye tu. Tuendelee kula vichipsi huko shule.
Shoga yangu mimi hapa sielewi. Yaani kama majengo tabadilishana majengo ya serikali, wengine wataenda huko sio wapi sema nini? Hata mimi naenda nyumbani maana hapa sielewi.
Ah, shoga yangu kesho.
Haina shida. Ah, nimesahau. Shoga yangu samani. Nishavuruga kitu na mambo mengi. Samahani shem, habari yako? Basi sawa, ngoja mimi niwaache hapo muendelee, mimi naondoka.
Haya shoga yangu bye.
Haina shida.
Lakini bado sijaelewa.
Hujaelewa nini?
Huyo Kapipi ndo nani kwa?
Ticha wetu, maana yake mpendana na rafiki yangu.
Mpendana?
Eh. Sasa hivi rafiki yangu anampenda. Yaani sikwambii, yaani humwambii chochote kuhusu ticha. Anampenda nini kupita maelezo unayojua wewe. Ila tuachane nayo bwana. Na mapenzi yetu tuendelee zetu. Au unasemaje mama?
Mwalimu Kapipi, wewe kutembea na yule mwanafunzi, wewe unamua hivi ni wewe au? Taarifa zako nimezifuatilia kwa makini, nimegundua unatoka na yule mwanafunzi. Wewe unakosa nini kwangu? Kipi unakosa mimi kwangu mpaka unaamua utembee na yule mwanafunzi? Kapipi! Baba, punguza hizo tamaa. Yule ni mwanafunzi wako, tena wa darasa. Unachukuaje maamuzi ya kutoka naye kimapenzi? Kapipi, mimi sikutoshi kujalizika na mimi mpaka unaamua uanze kutoka na mwanafunzi wako, na umeoza kabisa unavyoonekana. Kale katoto kale na kamaindi na katamani vibaya mno. Sasa ukweli nimeshaujua kuwa wewe unatoka na yule mwanafunzi. Sasa vita yake kati yangu mimi na yeye kitaeleweka.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza?
Yes, nimemaliza.
Okay.
Kapipi!
Mashabiki wangu wa nguvu, sina cha kuwalipa. Wewe shabiki umeonesha jitihada mbalimbali za kuipenda kazi yetu, nashukuru sana. Kama kuna kosa tukosoane, sababu asiyekosea ni Mungu peke yake. Asanteni sana shabiki zangu.